Alexander TV for professional update.
Hey, yo, Big Star Aigle. There. Sitochoka kukuhota kwenye giza wendo taa. Umenishika umenibamba, sitokuacha kimwana. Moyo wangu umetawala kukupenda daima. Kwako breki nimeshika, mimi baba wewe mama. Magumu ushavumilia kwenye shida na raha. Na ahidi kukupenda wala sitokuliza. Jina lako nishachora, nyuma sitorudia. Tupendane kwa sana, wabaya tutawaliza. Kukuacha no, moyo wangu nimekukabidhi. Kukuacha no, no. Ooh, la, la, la. Kukuacha no. Moyo wangu nimekukabidhi. Kukuacha no, no. Ooh, la, la, la.
Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana mtazamaji wa Alexander TV popote pale ambapo unatupata. Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida, leo tutapiga story na Big Star Aigle. Au sio mwanangu? Mambo vipi?
Fresh bro, mambo ni aje?
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Ya kwanza, ongera kwa kazi zako kwa sababu kitaani zinakubalika bro.
Asante sana bro.
Sasa kwanza tutataka kuanzia sehemu moja. Before ulikuwa unaonekana mara kwa mara ukifanya kazi na Sound Music, kuna ngoma nyingi ambazo mlizitoa pale, Wadunge, Abina, mambo kama hayo. So now umetokea kibabe na unakuwa unatoa ngoma zako binafsi. Ushirikiano wako na Sound Music umekaaje mpaka sasa hivi?
Ni uwezo bro.
Uwezo.
Kwenye group nimekuja, yani nimekuta nimeweza sasa kwa nikae pembeni nianze kazi yangu peke yangu.
Okay.
Maana ukija kuangalia Sound Music bado unajua muziki wa makundi kundi inamfanya mtu ambaye anajua kwenye kundi akaja kuonekana ni mtu wa chini sana. Sasa nikaona nianze kazi yangu peke yangu kwanza.
Okay. Ya, katika hilo linaweza likawa linaashiria kuwa vijana wala hawawezi, kwa hiyo ulijiona unaweza ili ujipush mwenyewe, au sio?
Hamna, vijana wanaweza, isipokuwa niliona tu nifanye kazi yangu kwanza peke yangu.
Siku hizi kuna usemi kuwa management nyingi zinamfuata mtu inbox na kumshawishi kuachana na wenzake ili achomoke mwenyewe, alafu baadaye wanamtupilia. So unaamini vipi management yako ukilinganisha na ile ya Sound Music?
Unajua bro, kitu cha mtu mwenyewe kudhaminiwa, mfano mimi mwenyewe lazima management ikuwe na nguvu sana kuliko ya kwenye grupu. Utakuwa na shida lakini utapewa.
Okay.
Maana wenzako nao wanahitaji. Sasa si tu kwamba kwenye Sound Music kwa sababu nilikuwa CEO ndo eti ni unapiga shida nyingi nyingi sana ndo utapewa, hamna. Ila hiyo yote sio kitu, ni tu nianze kazi yangu peke yangu.
Okay.
Maana
Kwa hiyo hapo inaashiria wazi kuwa haufanyi kazi na Sound Music tena.
Hapana.
Hapana.
Sio kivile kabisa.
Sio kivile. So unataka kumaanisha nini? Umeachana na Sound Music na unajitegemea au vipi?
Mimi kwa sana najitegemea.
Kwa sana unajitegemea. Kwa Sound Music imebaki kama Sound Music, Bata Boy na wengine.
Hamna. Hamna.
Okay.
Nipo lakini sio kama zamani.
Kwa unapozungumza upo Sound Music, unataka kumaanisha nini? Bado pale kukitokea ngoma utashirikiana na wenzio au vipi?
Nitashirikiana maana mdhamini wangu huyu ambaye niko naye nafanya naye kazi anajua kama niko kwenye group. Anajua hilo.
Kwa hiyo hapo inaashiria wazi kuwa upo na Sound Music na upo mwenyewe.
Ya, hiyo ipo wazi kabisa.
Ipo wazi.
Ndio.
Kwa hiyo inaposemekana kuwa umeachana na Sound Music na umeanza kutengeneza ngoma zako binafsi, huyo hapo atakuwa ameongopea.
Hapana. Ni kweli. Hakuna kinachojificha. Sinafanya kazi lakini watu wanaziona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeshaachana Sound?
Sijaachana. Isipokuwa natumika kote, lakini kwenye Sound Music sipo sana kivile, hapana.
Haujaachana.
Nishakuwa na mambo yangu, yani ndio kunaegemea sana. Unajua
Kwa hiyo tunapozungumza kwa mfano, uwaambie mashabiki wa kufuatilia kwenye channel gani, unaweza ukazungumza nini?
Big Star OG.
Sio Sound Music.
Yeah. Big Star OG. Bro, kazi yangu ni kazi yangu.
Yeah. Kazi yako ni kazi yako.
Kwa hiyo ni kazi yako.
Kwa Sound Music no.
Sound Music hapana.
Kuna kazi zako?
Ya group.
Ya group ndio.
Sound Music. Sasa kivyangu mimi mwenyewe wanifuatilie kwa mimi kwanza.
Okay. Kwa hiyo waachane kwanza sound wakufuatilie wewe.
Wanifuate kwa mimi, mashabiki wote wa Sound Music wanifuate mimi.
E bana, kama kawa, mimi naitwa Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine. Tuko na Lamsi D behind the camera, tunapiga story na Big Star Aigle, au sio? Anakuambia sasa hivi fuatilia kazi zake kupitia channel yake ya YouTube ambayo anafahamika kwa jina la Big Star. Sasa mzee, kuna issue moja. Kwanza wewe binafsi ilikuwaje mpaka ujiunge na Sound Music?
Sound Music kwanza nilianza peke yangu kwenye kundi ambayo iliitwa Five Band.
Ulianza peke yako. Five Band.
Sasa kwa hiyo umetokea vijana fulani kwenye vile jitumu. Bani unafaa peke yako, kwa nini tusiunde group? Maana group ni nyingi sana humu camp.
Okay.
Nikaja kuona kweli na mimi peke yangu hapana, ngoja basi shirikisha vijana wenzangu, nikawa nimewaita, alianza Playboy, Panya Boy, akaja Jiro, akafuata Bata Boy.
Okay.
Tukaanzisha kundi la Five Band. Five Band tupataga mdhamini, ikawa imeisha.
Okay.
Sasa nikaanza peke yangu, tukawa tumesambukana, nikaanza peke yangu. Mara moja mara moja hivyo nikapata mdhamini peke yangu, nikaanza muziki peke yangu.
Yeah.
Nikapiga nikabahatika kufanya collab na Grand Music, nikafanya nyingine peke yangu mbili, udhamini ukawa umezingua.
Okay.
Ukawa umecheza cheza, tukawa tumeachana, tukakaa.
Yeah.
Sasa alitokea bro mmoja anaitwa Brazaruni.
Brasaruni, yeah.
Sasa kuna kazi ambayo niliwahi kwenda kufanya kule kwenye village ya kwenye village yao.
Kila
Sasa akawa ameniona, akasema huyu dogo anaweza.
Okay.
Ndio akaja siku moja kule kunitafuta nyumbani, akaniambia kwamba eti huyu dogo Big Star yupo. Akamwambia yupo, ana mdhamini hamna. Ndio akawa ametafuta mdhamini wa Sound Music.
Okay.
Na kazi ndio ikaanza na huyu jamaa Bill Song ya. Tukawa tumeanza kazi hivyo hivyo. Sasa ikatokea kaona kama kazi za kwenye group zinanibana sana.
Yeah.
Naweza kuona ngoma yangu lakini nisitoe.
Autotoa.
Sasa ikawa imenibana, hapana, nikaona hapana. Ngoja nitafute mdhamini wangu peke yangu, nianzishe kazi yangu peke yangu.
Okay.
Na isishangaze watu sana mimi kutoka Sound Music. Naweza nikaanzisha kazi yangu peke yangu. Sio ni ajabu sana.
Ni kawaida.
Maana ndio hivyo tu bro.
Yo. Poa poa. Sasa inapokuja issue ya Sound Music kwa mfano, wewe unafikiri vipi Sound Music bila Big Star inaweza ikaenda?
Inaweza ikaenda maana kuna vijana ambao wanajua. Lakini inaweza ikasua kidogo.
Inaweza ikasua.
Maana mashabiki huwa wanasema eti kwamba Sound Music bila Big Star itayumba sana.
Itayumba sana.
Lakini haiwezi kunipa jeuri. Kunipa jeuri maana kuna Bata Boy, Panya Boy, Jiro, wote wapo pale.
Okay. Yeah. So unapoona Sound Music inayumba kwa upande wako kama mwanzilishi, hiyo hapo inakuambia ujifeel vipi? Utajifeel vipi?
Bro. Yaani sina cha kujibu tu.
Hauna cha kujibu.
Ya, hamna.
Hauna cha kujibu. Kwa Sound Music inapofeli, wewe unaweza ukajihisi vipi?
Ni vibaya maana mimi ndio mwanzilishi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikitoka kwenye Sound Music ikifeli makosa itakuwa ni yao sasa. Maana mimi nishawatengenezea njia tayari ya kupita.
Maisha yaendelee.
Maisha endelee.
Okay.
Kwa waache tu niendelee kazi yangu. Ikitokea siku nikijisikia kutoka kwenye Sound Music nitatoka, maana bosi mwenyewe ananipatia uhuru nifanye kazi kwenye Sound Music na kwake pia. Maana kote naingiza kwenye Sound Music, naingiza na kwa bosi pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa unafikiri kwa upande wako utapanda farasi wawili?
Farasi wawili.
Utopasuka msamba au sio?
Farasi wawili siwezi kupanda.
Hauwezi ukapanda.
Lazima mbeleni tu nitaamua tu. Niende kwa umoja. Na lazima niende kwa umoja sasa.
Okay. Kwa hiyo utaenda kwa sound.
Bido bido oyemba.
Utaenda kwa sound au?
So big sana nga.
Big Star.
Bido bido oyemba sasa. So Sound Music.
Okay.
Sound Music haijahangaisha mimi ni bido bido. Kwa hiyo itatokea tu siku itatokea nitatangaza kutoka Sound Music.
Yeah. Poa.
Usishangae sana. Ndio.
So katika hiyo issue ya Sound Music, kuanzia pale ulipoanza kazi yako wewe binafsi mpaka sasa hivi, unafikiri kuna changamoto gani ambazo umeziishi kuanzia Sound Music mpaka sasa hivi
Hakuna changamoto yoyote ile maana mimi naanza kwa peke yangu toka zamani. Kwa hiyo sijaona changamoto yoyote ile.
katika muziki?
Ni fresh tu.
Ni fresh.
Wewe ukutana na udhamini ambao uko fresh, mambo yataenda vizuri. Maana mambo iko fresh tu, hakuna cha ubaya.
Okay. Mambo yako poa.
Good kabisa.
Okay. Poa poa. Katika hilo moja la Big Star kama Big Star Aigle. So wewe binafsi ukitazama game ya hapa nyumbani, umejipangaje ili kutusua hapa hapa nyumbani?
Kutusua.
Yeah, kutusua na I mean. Kwa sababu unajua kuna Yale mafanikio madogo madogo, mimi sitaki ni count huko kwa sababu labda huko mshafikia. Kuna vitu vingi ambavyo vishaanza kupatikana kupitia mziki wako. So ili kutusua kwa hapa nyumbani, wewe kama wewe unajipangaje?
Bro, kwanza cha kwanza ni kujituma kwanza kwenye kazi. Kwa sababu kama kujituma sasa utajuliwaje kwenye camp?
Yeah.
Lazima ujitume kwanza.
Okay.
Kazi zako ziwe bora.
Oh yeah.
Kwa hiyo naamini kama nikijituma, nikijipa discipline kwenye kazi yangu, lazima nitatusua.
Yeah. Okay.
Udhamini uwe fresh tu ndio kila kitu. Udhamini ukiwa fresh lazima utatusua.
Lazima tu.
Plani ziwe nyingi, mdhamini awe na akili nyingi ya kumpeleka mtu wake kumpushi. Yep.
Kwa unavyomdadisi mdhamini wako, unafikiri plani za kukupusha nazo?
Sana tu bro.
Oh yeah.
Sana kabisa.
Sana.
Yeah.
Unaona mabadiliko?
Mabadiliko yapo. Hata wewe mwenyewe unaona kazi zangu lakini.
Hata kwa video.
Unaona kazi zangu lakini.
Yeah, tunaona.
Kwa
Okay. Poa. Katika hilo la kukupushi pia, tukija kuangalia katika mziki wetu, hivi upande wako wewe binafsi unafikiri kipaji pekee kinatosha kumpushi msanii na kutusua katika mziki?
Cha kwanza ni kipaji kwanza, mengine yanafuata.
Okay. Kwa hiyo cha kwanza ni kipaji.
Yep.
Kwa kati ya kipaji na heshima katika kazi, unafikiri kipi ambacho kinaweza kikampelekea msanii katika mafanikio ya kweli?
Kipaji kwanza. Ni heshima kwanza.
Heshima. Sio kipaji.
Heshima kwanza. Heshima kwanza.
Sio kipaji.
Heshima mwanzo kwanza.
Kisha kipaji.
Kipaji kije sasa. Umeheshimia watu, si utapata wengine wa kukuongoza. Watakuongoza dogo, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu gani? Heshima. Kwa hiyo heshima kwanza, kipaji ndio kinafuata.
Okay.
Sio kipaji afu kunakosa heshima sawa. Utakuwa kioo cha jamii aje sasa?
Hakuna.
Yes.
Kwa heshima ina percent kubwa sana kuzidi kipaji.
Hamna. Siwezi nikajua, lakini kwa ngambo yangu kwanza mimi ni heshima kwanza.
Ni heshima. Heshima kwanza.
Heshima kwanza.
Poa. Sasa hivi kuna mshikaji mmoja nilikuwa nazungumza naye akaniambia kuwa kuna mabadiliko makubwa kwa Big Star kuanzia muonekano mpaka kazi zake, ukizingatia kuwa video ambazo Big Star anatoa sasa hivi ni za gharama kubwa kuliko ambazo alikuwa anafanya before. Katika hilo pia nimeona hata ulivyotupia, nimeona mabadiliko makubwa kwa sababu labda watu wanalinganisha zile video ambazo mlikuwa nafanya kitambo na sasa. So kwa gharama uliotupia hapo wewe binafsi unafikiri kama inafikia kwa shilingi ngapi? Kwa hela za Kitanzania.
Kwa hela za Kitanzania kama laki tu hiyo.
Itakuwa laki.
Laki tu.
Laki tu. Kwa kuanzia juu mpaka chini laki.
Laki tu bro. Sio nyingi sana kwa Sio nyingi sana kwangu Kwa bidobido yeye.
Sio nyingi sana. Kwa laki sio nyingi. Laki moja. Na kwa bidobido kwa boss.
Yeah, boss.
Kwa cheni hapo ni ya shilingi ngapi?
Cheni hapa nimenunua 35,000. Kija kwenye saa hapa ni 25,000.
25. Kwa kofia.
Kofia sikumbuki maana siku nyingi sana tokea ni shoot.
Okay.
Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo ulinunua kipindi ambacho unaenda location.
Naenda location.
Okay. Maandalizi yalikuwa mazuri.
Maandalizi mazuri. Boss iko fresh, management iko fit.
Yes. Asante sana popote pale ambapo unatupata kama kawaida. Hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Big Star Aigle kama kawa. So kwa time kama hii hapa nimpe nafasi kabisa ya kuelekeza neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanatufuatilia katika engo zote DRC, USA, Australia, Sweden na kadhalika. Just want to mean, nisisahau Canada pia kuna mashabiki wa Big Star.
Wapo.
Wapo, eh?
Wapo kabisa.
Okay. Poa, unaweza kuwaambia nini mashabiki wote ambao wanakufuatilia?
Ya wazidi kufuatilia Alexander TV na channel ya Big Star.
Okay.
Yeah.
Kwa katika mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Big Star OG. Instagram Big Star OG, Facebook Big Star OG, YouTube nako Big Star OG.
Okay. Poa poa. E bana, kama kawa sina la ziada, hapa ni Alexander TV Online. Nikukumbushe tu kwamba tunashukuru kwa sapoti kubwa ambayo unaendelea kuionyesha katika kufuatilia kazi zetu Alexander TV Online. Nikukumbushe pia unao nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kushare exclusive zote ambazo zinapatikana hapa kwetu na marafiki zako kupitia Instagram, Twitter, Facebook na kadhalika. So stick around. Bye bye.
Alexander TV for professional update.